Kama ya Mungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nataka nimlete mhubiri moja kwa moja,
I want to introduce the speaker,
mtumishi wa Mungu mkubwa
the greatest man of God,
Dimitri.
Dimitri. Can you make an applause?
Karibu sana,
Piga makofi tafadhali.
karibu sana.
Welcome, welcome, welcome.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe.
Make an applause to God.
Yes.
Amen.
Hallelujah. If you believe that Jesus is good, shout with me, hallelujah.
Kama unaamini Yesu ni mwema, piga kelele na mimi sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to greet you with the wonderful name of Jesus.
Nataka nikusalimu kwa jina la nguvu la Yesu,
The name that is able to save.
kwamba yeye anaweza kuokoa,
The name that is able to heal.
jina linaloweza kuponya,
The name that is able to deliver.
jina linaloweza kukomboa,
The name that is able to bring blind eyes to see.
jina linaloweza kufanya vipofu kuona,
The name that is able to bring deaf ears to hear.
jina linaloweza kufanya viziwi kusikia,
To bring from the dead to life. To bring from death to life.
kufufua wafu kutoka kwenye mauti.
And if you agree with me, I want you to give God a great shout of praise right now.
Na kama unakubaliana na mimi, nataka upige makofi yako na kelele kwa Mungu wetu.
No, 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 no.
Hapana, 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 hiyo haijatosha.
Our God, He deserves a better praise.
Mungu wetu anastahili zaidi yapo.
So if you believe that He is the King, that He is the Lord, I want you to give God a shout of praise that He deserves.
Kwa hiyo kama unaamini kwamba yeye ni mfalme, kwamba yeye ni Bwana, nataka umpe Mungu kelele za ushindi kwa jina la Yesu.
Hallelujah!
Haleluya!
You know, I'm excited to speak to you
Nina furaha ya ajabu kuzungumza na wewe kutokea kwenye maandiko, kwenye maisha yangu, kushirikisha na wewe kwamba huyu Mungu tunayemhubiri ni Mungu aliye hai.
from the scripture, from my life, to share with you that this God that we preach, He is a living God. You know, when Jesus came to earth,
Wakati Yesu amekuja duniani,
they kept repeating one phrase over and over again.
waliendelea kurudia neno moja hilo hilo mpaka sasa.
They kept saying, Emmanuel, Emmanuel, God with us.
Waliendelea kusema Emanueli, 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 maana Mungu pamoja nasi.
Emmanuel, God with us.
Emanueli, Mungu pamoja nasi.
And I believe that this was a prophetic declaration
Na mimi naamini pia kwamba hii ilikuwa ni ukiri wa kinabii, kwamba kuna nyakati mpya zinakuja, kwamba Mungu atatembea na watu, watu watatembea pamoja na Mungu, Mungu ataongea na watu, watu wataongea na Mungu.
that there is a new era of humanity, that God is able to walk with man. Man is able to walk with God. God is able to talk with man. Man is able to talk with God. And so that is good news for you, friend.
Hiyo ni habari njema kwa ajili yako leo.
Because that means that you think you came here for a crusade.
Hiyo inamaanisha kwamba umekuja kwenye mkutano, unadhani umekuja tu kwa ajili ya watumishi, lakini nina habari njema.
You think you came here for a speaker. But I have good news for you. You came here for something better.
Umekuja kwa kitu kilicho bora kuliko hicho,
To gather around the presence of Jesus Christ.
kukutana kwenye uwepo wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. And that means that when you get down on your knees to pray, and when your knees touch the ground, your knees actually touch heaven.
Na hiyo inamaanisha unapopiga magoti yako kuomba, magoti yako yanapopiga kwenye ardhi, ile inamaanisha inagusa mbingu moja kwa moja.
Your prayers touch heaven.
Maombi yako yanagusa mbingu, sauti yako inagusa mbingu.
Your voice touches the heart of God. He hears you, friend.
Anakusikia rafiki, haijalishi umepitia wapi, haijalishi maumivu unayobeba, haijalishi ni ndoto gani ulizonazo.
And it doesn't matter what you've been through. It doesn't matter what pain you're carrying. It doesn't matter what chains you carry. I want to tell you that this man named Jesus, he is mighty to save.
Nataka nikwambie kwamba huyu mtu anaitwa Yesu, yeye ana uwezo wa kuokoa, na yuko hapo uwanjani, yuko tayari kuondoa, yuko tayari kuondoa, akuingize kwenye ufalme, akuingize kwenye mikono yake, akuingize kwenye mikono yake.
And he is here in this field, ready to take you in. Ready to take you into the family. Take you into the kingdom. Take you into his arms. Take you into his heart. He is saying to you, come to me, daughter.
Yeye anakuokoa, yeye anakuokoa, yeye anakuokoa.
Come to me, son. Come to me, child.
Anataka watoto wake, huyo mtoto wake.
Come to me, daughter.
Haleluya, haleluya.
You know, my brother-in-law,
Nina shemeji yangu mmoja
he was diagnosed with schizophrenia. Schizophrenia, like mental disease.
alikuwa na shida ya akili,
We took him to many doctors.
tukampeleka kwa madaktari, tukampeleka hospitali nyingi,
We took him to many hospitals. And all of them said that they have no answer.
na wote wakasema hakuna jibu la hiyo.
They said, your brain is too sick.
Wakasema ubongo wako una tatizo sana, wakasema hakuna tiba ya hiyo,
They said, you have no medication. We have no He would constantly hallucinate,
Wakati mwingi alikuwa na njozi za ajabu, anaona vitu vya ajabu.
hear things and see things, tied up and arrested by the police.
Wakati mwingine anafungwa hata na polisi.
And doctors said no answer.
Madaktari wakasema hakuna jibu, wakasema tafadhali mtusamehe, hakuna majibu.
They said, we are sorry. No breakthrough. But I want to testify to you.
Lakini nataka nikupe shuhuda.
Oh, I don't know if you can hear me.
Sijui kama unanisikia, sijui kama unanisikia.
I don't know if you can hear me. I want to testify to you that I remember the day that we took him to a church.
Nataka nikupe shuhuda. Nakumbuka siku tulipopeleka kanisani, nakumbuka siku tulipomwombea na nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ikamgusa na ikamponya, ikamkomboa kutokea kwenye nguvu.
I remember the day that we prayed for him. The power of God fell on him, and he got healed. He got delivered. The power of Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo.
If you give God a glory shout of praise.
Piga makofi yako kwake.
When man tells you
Mwanadamu akikwambia hakuna majibu, nataka nikwambie, nenda kwa mmoja ambaye yeye hawaendei watu na akasema ndio hapana.
that there is no answer, I want to tell you, go to the one that doesn't come to people and says yes or no. Go to the one that doesn't get voted in or voted out.
Nenda kwa yule ambaye hakati tamaa.
Go to the one that is the king.
Nenda kwa yule ambaye ndiye mfalme kwenye ulimwengu mzima.
You know, this entire world, it is shaking right now.
Unatikisika, vita, magonjwa, kuugua na kugawanyika.
Wars, diseases, racism, divisions. And I want to tell you that people are shaking in fear.
Nataka nikwambie, watu wanatetemeka kwa hofu, wanatetemeka kwa hofu, wanaogopa, familia zinaanguka, watu wanapoteza, watu wanasema baba vipi Mungu?
They are trembling. They are worried. Families are falling apart. People losing their jobs. And people are saying, what about you, God? But I want to tell you, I want to testify to you, while the entire world is shaking, the Bible says, I will shake everything that can be shaken.
Lakini nataka nikwambie, nataka nikupe shuhuda. Tuko hapa mahali hapa, na Biblia inasema nitatafuta na nitarudisha.
But I want to tell you that the only thing that is unshakable is the throne.
Nataka nikwambie, kile ambacho kimeshindikana kinawezekana, kinawezekana kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo.
It is the throne. Jesus Christ. Shout hallelujah!
Piga kelele haleluya!
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
And so we got prayed over him.
Tukamwombea akaponywa, akafunguliwa.
He got healed. He got free. It is unexplainable.
Ilikuwa haielezeki.
You know, doctors want an explanation.
Madaktari wanatafuta maelezo,
Doctors want somebody to explain.
madaktari wanatafuta watu wa kufafanua, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu wetu hahitaji ajifafanue.
But I want to tell you that our God, He doesn't have to explain Himself. He is good by Himself.
Yeye ni Mungu mwenyewe, yeye ni mfalme mwenyewe, yeye ni Mungu mwenyewe.
He is King by Himself. He is God by Himself. It doesn't matter if people receive Him or don't receive Him.
Haijalishi watu wanasema nini, wanapokea wapokee.
He is the Creator.
Yeye ni yule yule muumbaji, yeye ndiye mfalme wa wafalme, yeye ndiye Bwana wa mabwana.
He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. If you agree with me, come on, shout out to God with a voice of triumph.
Na kama unakubaliana na mimi, piga kelele yako, piga kelele yako, sauti ya ushindi, kwa ajili ya sauti ya ushindi.
Shout out to God with a voice of triumph. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Sometimes when I preach like this,
Wakati mwingine nikihubiri hivi,
I think, Dima, maybe time to end and get on your knees and pray.
kuna wakati najisikia kama nipige magoti nimalize niombe tu.
Raise your hand if you want the presence of God.
Nyosha mkono kama unasikia uwepo wa Mungu mahali hapa.
Come on. Sirari shall be saved.
Sirari itaokolewa, Sirari itaokolewa, Tanzania itaokolewa.
Mwanza shall be saved. Tanzania shall be saved. Njoo Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu njoo, Roho Mtakatifu njoo.
Njoo Roho Mtakatifu. Come on, amen.
Sema amen.
I want to talk to you
Nataka niongee na wewe
today about my friend.
kuhusiana na rafiki yangu.
You know, my friend,
Rafiki yangu
she found herself in a situation
alijikuta kwenye hali
that maybe you find yourself today.
ambayo pengine na wewe unajikuta kwenye hali hiyo leo.
I want to introduce you
Nataka nitambulishe kwako rafiki yangu huyu.
to my friend. You know, this friend of mine, she was somebody who was on the outside.
Huyu rafiki alikuwa ni mtu ambaye alikuwa nje, mtu ambaye alikuwa anaishi nje yake.
Somebody that was on the outside. Her people didn't receive her.
Watu wake walimkataa,
The Hebrew people didn't receive her because she had a mix in herself.
watu wake walimkataa kwa sababu alikuwa amejichanganya.
She didn't feel at home in her community.
Hakuwahi kujisikia yuko nyumbani katika jamii yake,
She didn't feel at home in another community.
hakuwahi kujisikia nyumbani katika Jamii nyingine.
And today, if you are, we are going to be very honest.
Na leo tutakuwa wa kweli.
You're standing here on this field and you feel like you are on the outside.
Unasimama hapo uwanjani na unahisi unaishi nje yako,
You feel like you're looking from the outside in.
unahisi kama unaangalia kutafuta majibu kutoka nje yako.
And you're even thinking, what am I doing here?
Pengine unawaza pia, je, nafanya nini hapa?
Maybe your friend talked you into coming.
Pengine marafiki zako wanaongea na wewe, pengine familia, lakini haijalishi, unajisikia unaishi nje yako na umechoka, umechoka.
Maybe your family talked you into coming. But regardless, you feel like you're on the outside. And you are tired. You're exhausted. And the reason why you feel like you're on the outside is because of some of the stuff that have happened to you.
Na sababu kwa nini unajisikia unaishi nje yako ni kwa sababu ya mambo yaliyotokea.
Maybe you are sick.
Pengine ni ugonjwa,
Maybe there is a sin in your life that people know you by.
pengine ni dhambi ambayo watu wanaijua kuhusu wewe, na watu wakikuangalia hawakuoni wewe, wanaona dhambi yako, wanaona magonjwa yako.
And when people look at you, they don't see you. They see your sin. They see your sickness. So my friend, she was identified by her sin.
Rafiki huyu alikuwa katika namna hiyo,
Her name is not even mentioned in the Bible.
na jina lake liko kwenye Biblia.
Her identity was her problem.
Utambulisho wake ilikuwa ni tatizo lake, na uko hapa, pengine unahisi tatizo lako ni utambulisho wako.
And you in this place, you feel like your identity. People don't even call you by your name.
Watu wanakuita kwa tatizo lako, watu wanakutambua kwa jina la tatizo lako, na unajisikia kwamba unaishi nje yako.
People describe you by your problem. And you feel like you're on the outside. Let me introduce you to my friend.
Ngoja nikutambulishe rafiki,
And I want you to pay attention very carefully.
nataka unisikilize kwa makini, kwa sababu ukisikiliza
Because if you pay attention, you might find yourself in the story.
unaweza ukajipata uko kwenye hadithi hii, unaweza ukajipata uko kwenye hadithi, kwa sababu wakati mwingine tunasoma Biblia, unasoma kuhusiana na shujaa, unasoma kuhusiana na mtu mwenye shida, unakuta kwamba huyu mtu kwenye Biblia anaendana na wewe kabisa, na huyu mtu ni mimi pia.
You might find yourself in the story. Because sometimes when you're reading the Bible and you're reading about a hero, or you're reading about somebody that's struggling, you find out that this person is you, and this person is me. And so let me introduce you to my friend.
Wacha nikutambulishe kwa huyu rafiki.
We find her in Mark chapter 5.
Tunampata kwenye Marko sura ya 5.
Can we all together say Mark chapter 5?
Wote tuseme Marko 5
Mark chapter 5, verse 25
kuanzia mstari wa 25 mpaka 34.
to verse 34. A woman who had a hemorrhage for 12 years
Na mwanamke mwenye kutoka damu kwa miaka 12
and had endured much at the hands of many physicians,
na kuteswa kwa mikono ya matabibu wengi,
and had spent all that she had and was not helped at all,
amegharimiwa vyote alivyo navyo,
but rather had grown worse.
lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya.
After hearing about Jesus, come on, all together shout Jesus.
Aliposikia kuhusu Yesu, wote sema Yesu.
After hearing about Jesus, she came up in the crowd behind him and touched his clothes.
Aliposikia kuhusu Yesu, akatoka katika mkutano, akagusa vazi lake, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona, nitapona.
For she thought, if I just touch his garment, I will get well. Let's stop there.
Tusimame hapo kwanza.
You know, very interesting, because this woman, with her problem, she would go to people.
Inafurahisha. Huyu mwanamke alikuwa na tatizo, alikuwa anaenda kwa watu, anasema nisaidie, pengine dawa, pengine ni matibabu, pengine matibabu.
She would say, can you help? Maybe medicine, maybe treatment, maybe a cure. She would go to people thinking, can you help me?
Anaenda kwa watu, nisaidie, lakini akaona badala ya kupata msaada alikuwa anatumiwa tu, anatumiwa tu.
But she felt, instead of getting help, she was only getting used, only getting taken advantage of. And maybe you feel this way today with your problem, with your pain, with your issue.
Na pengine na wewe unahisi hivyo, tatizo lako, maumivu yako na hata tatizo lako, pengine umeenda kwa mtu mmoja, umeenda kwa mwingine, na ukasema uelewe, labda waelewi, labda nani ananielewa, nani atanisaidia?
You've gone to one person, you've gone to another person, and you say, maybe you can understand me. Maybe you can hear my heart. Maybe you can help me. But people, they only used you.
Lakini watu walikutumia tu, walichukua kwa ajili ya faida yako, na unafikia kama vile uko nje yako, na unasema
They only took advantage of you. And you feel like you're on the outside. And you're saying, what is my solution?
jibu la matatizo yangu ni nini?
What is my answer?
Jibu langu ni nini?
But this woman, she heard rumors.
Lakini mwanamke alisikia, alisikia mnong'ono, alisikia hadithi.
She heard gossip. She also heard stories. Wait a minute.
Subiri, kuna mtu, na kila alikokwenda huyo mtu alitoa na watu walipokea uponyaji.
There is a man. And everywhere this man goes, he exhales and people get healed. He sneezes and cancer disappears.
Alikuwa akipiga chafya kansa zinaondoka, alikuwa anafungua macho ya vipofu.
He coughs and blind eyes open up. She heard
Nyingi.
Beautiful stories.
Hadithi nzuri, hadithi nzuri nzuri kuhusiana na huyu mtu anayepita kokote anakokwenda, watu walikuwa wanaponywa, watu walikuwa wanaokolewa, watu walikuwa wanakombolewa.
Beautiful, beautiful stories about this man walking. And everywhere that he goes, people get healed. People get saved. People get delivered. What is that man's name?
Huyo mtu ni nani?
What is that man's name?
Huyo mtu ni nani?
I can't hear you. What is that man's name?
Sijasikia. Huyo mtu ni nani?
I can't hear you.
Bado sijasikia.
Come on, shout it like you mean it.
Wewe msema kama unamaanisha ni nani huyo mtu?
What is his name? Oh, come on, there is hope for Africa.
Kuna tumaini kwa ajili ya Afrika.
Hallelujah. And so she hears these stories.
Akasikia kuna mtu, akafanya uamuzi kwamba nitakwenda na nitampa matatizo yangu
There is a man. She makes a decision in her. I will go and I will try to give him my problems by touching the edge of his robe.
kwa kugusa kona tu ya nguo yake.
The woman on the edge of society just needed to touch the edge of the living God.
Huyu mwanamke yuko pembeni, yuko pembeni ya jamii, alihitaji aguse nguo, pindo la Mungu aliye hai.
The woman that was on the edge just needed the edge of Jesus' clothing.
Mwanamke aliyekuwa yuko ukingoni, alikuwa ukingoni, lakini akataka aguse ukingo wa nguo ya Yesu, akafanya uamuzi.
She makes the decision. I love the crowd today because it's a very good illustration.
Naangalia mkutano leo kwa sababu ni mfano mzuri, na kama nilivyosema, pengine unaweza kujikuta ni wewe kwenye hiyo hadithi.
I mean, like I said, you might find yourself in the story today. And so Jesus is walking, and there's a big crowd.
Yesu anatembea na kuna makutano mkubwa,
We don't know, maybe 3,000, maybe 6,000.
pengine ni watu 3,000, pengine watu 6,000.
And what you need to know about this woman,
Na kile unachohitaji kujua kuhusu mwanamke huyu, alikuwa kwa ajili ya tatizo lake haruhusiwi kukaa katikati ya watu.
she was not allowed to be around people. People would look down on her.
Watu wanamdharau, wanasema wewe ni mchafu, wewe ni najisi.
They would say, you're unclean. You're unworthy. But this woman, she heard Jesus walking through the crowd.
Lakini mwanamke alimsikia Yesu anapita katikati, alimsikia Yesu anapita katikati ya mkutano, Yesu anapita katikati ya mkutano, na akafanya uamuzi, akasema nitaacha kujali, nitaacha kujali, nitamhitaji Yesu, namhitaji Yesu, namhitaji Yesu.
Jesus is walking through the crowd. Jesus is walking through the crowd. And she's making a decision. I'm going to stop caring. I'm going to stop caring what people think of me. I need Jesus. I need Jesus. I need Jesus. And she gets through the crowd.
Akapita kwenye mkutano, akatembea, akamfuata, akamfuata, akaenda karibu, akaenda karibu, na akamkwenda karibu.
She gets closer to Jesus. She gets closer to Jesus. I don't care. I don't care what people are thinking. I need Jesus.
Namtaka Yesu, namtaka Yesu, piga Yesu, sema Yesu, sema Yesu.
If you need Jesus, shout Jesus. Shout Jesus. Makes a decision.
Fanya uamuzi.
This woman on the outside.
Mwanamke aliyekuwa nje.
Why do I think this is important?
Kwa nini naamini ni ya muhimu?
Because you can tell your friends about your problem and they will be happy.
Kwa sababu unaweza kuambia marafiki lakini wakafurahia tatizo lako, lakini ukimwambia Yesu, yeye atalijali, atalirekebisha, atakupa wokovu, atakupa ukombozi, atakupa zaidi.
But if you tell Jesus about your problem, he will fix it. He will give you healing. He will give you salvation. He will give you deliverance. He will give you life. She's afraid.
Aliogopa,
She gets through the crowd.
akapita katikati ya mkutano, anasukuma watu wapite,
She's pushing through. She's trying not to think about the people
anajaribu kuto kuwaza kuhusu watu, kwa sababu wanaweza wakamwangalia, wakamuona, wakamwambia huyu mwenye dhambi tena anafuata nini?
because they might look at her again. Sinner again.
Najisi, unafanya nini tena hapa?
Dirty again. Unworthy again.
Wewe usiyestahili.
She's not looking.
Akawaangalia, anaenda, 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 anaenda.
She's going through the crowd. She's going through the crowd. She's thinking in her heart, if I just get close enough, close enough, close enough, close enough.
Yeye anawaza tu nifike karibu, nifike, nifike, nifike.
And then she reaches.
Na akaenda, akaenda, akagusa Yesu.
She reaches. And she touches the hem. And Jesus stops.
Yesu akashtuka,
Jesus stops.
akatulia.
The crowd becomes silent like right now. Shh.
Yesu akatulia na mkutano ukatulia kama sasa hivi.
Who touched me?
Nani amenigusa?
And the apostles come up to Jesus.
Mitume wanakuja.
And they say, what are you saying?
Yesu unasema nini?
Everybody's pressing in on you.
Kila mtu anakusukuma sukuma, kila mtu yuko jirani yako.
Everybody's shoving in on you. Jesus says, no. Shh.
Yesu akasema, ni nani amenigusa?
Who touched me? For I felt power leave my body.
Kwa sababu nguvu zimenitoka kwenye mwili wangu.
How many of you want the power
Wangapi mnataka nguvu ya Mungu ipite kwenye uwepo wake, kuja kwenye mwili wako, kwenye familia yako, kwenye
of God to go from the presence of God into your body, into your family, into your business, Says she's shaking
Inasema akaanza kutetemeka, anaogopa,
and she's scared. And she says, it's me.
anasema Yesu ni mimi.
I just needed you so bad.
Akasema ni kwamba nilihitaji tu nikuguse, nilihitaji tu nikuguse, samahani, nisamehe, nisamehe.
I just needed you so bad. I'm sorry. I'm sorry. See, she's used to the response of Pharisees.
Kwa sababu alikuwa ameshazoea kukataliwa, amezoea kukataliwa.
She's used to the answers of people. And every time she tried,
Kila wakati akijaribu
they would judge her.
walikuwa wanamhukumu, walikuwa wanamsema, lakini kwa ile hofu akasema, Yesu nisamehe, nisamehe, ni kwamba nilitaka tu nikuguse, nilikuhitaji tu sana,
They would put her down. And she says, I'm sorry. Needed you so bad. I just needed you so bad. I didn't know that God uses afraid people.
sikujua kwamba Mungu angeweza kutumia watu wanaoogopa.
I didn't know that God uses scared people.
Sikujua Mungu anatumia watu wenye hofu.
I didn't know that He sees you, that He sees me, and that He touches you, and He touches me.
Sikujua kwamba anakuona, anakuona na anakugusa na ananigusa.
Come on, give God a round of applause.
Piga kelele yako kwa Mungu.
Daughter,
Binti,
He smiles at her. He smiles at her.
Yesu akamwangalia akasema, binti, imani yako imekufanya mzima.
And your faith has made you well. Oh, you don't hear me.
Hujanisikia?
Africa, do you hear me?
Afrika unanisikia?
Africa, do you hear me?
Afrika unanisikia?
Your faith.
Unanisikia?
Faith. Your faith.
Umeponywa, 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 umeponywa.
Made you. Oh, oh, oh. Your faith. She turns around and she's healed.
Anageuka, anakuta ameponywa.
And so you're in this place and you're realizing that she is you.
Pengine uko hapa na unagundua kwamba huyu mwanamke ni mimi, ni mimi, ni Victor, ni Liana, ni Natasha, ni wewe, ni mimi,
She is me. She is Victor. She is Lena. She is Natasha. She is you. And she is me. Because we all once felt
kwa sababu wote tulishawahi kufikiri kwamba tuko nje yetu, wote tulishawaza kwamba hatustahili, tulishaenda maumivu, watu walijaribu kututumia, watu walijaribu kututumia, lakini wakati umefika, tumesikia kuhusu Yesu, tumesikia kuhusu Yesu anayeokoa, mkombozi, mponyaji, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, tunaenda kwake, tunagusa na kupokea.
like we are on the outside. We all once felt like we are unworthy. We all went through pain that people took advantage of, that people used. But there came a moment when we heard about this man named Jesus, the Savior, the healer, the King of Kings, the Lord of Lords, and we came close enough, and we received our salvation. Daughter, your faith has made you well.
Binti, umeokolewa, imani yako imekuponya.
Hallelujah.
Haleluya,
Oh, hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
I feel the presence of God.
Ninauona uwepo wa Mungu, nauona na uhisi uwepo wa Mungu.
I feel the presence. Wave at me if you feel the presence of God.
Nyosha mkono kama unausikia uwepo wa Mungu pia. Rikurabashi
You know, so many times I felt like this woman,
Ni mara nyingi niliona kama vile huyu mwanamke alikuwa ni mwoga, amechoka.
afraid, tired. Nobody told me that God uses scared people.
Hakuna mtu aliyeniambia kwamba Mungu anaweza kutumia watu wenye hofu.
Nobody told me that God uses exhausted people.
Hakuna mtu aliniambia kwamba Mungu anaweza kutumia mtu aliyechoka.
But every time I got close to Jesus, I didn't even know where he was.
Lakini kila wakati nikisogea karibu na Yesu, sikujua hata alikuwa nani.
I was just scared. I was just tired.
Hofu, niliogopa.
And I would get close.
Nasogea karibu,
And I would say, I don't know where you are, God.
nasema Mungu, sijui uko wapi, sijui jiwe la wokovu wangu liko wapi.
Where is my rock of salvation? And then I would trip.
Nikadondoka, nikaanguka juu ya mwamba, lakini nikawa ni Yesu.
And I would fall on the rock named Jesus. And he would say, come to me.
Na Yesu anasema njoo kwangu, mimi ni mwenye nguvu na uzima, niamini, niamini.
I am stable. You can trust me. You can trust. See, the Bible says, where the Spirit of the Lord is, there is freedom.
Biblia inasema pale penye roho ya Mungu pana uhuru.
And you know that includes freedom from sickness, freedom from sin, freedom from demons, freedom from chains, freedom from bondage, And I want to tell you that the Spirit of the Lord, He's here in this place, walking through the crowd,
Na unajua inajumuisha ujue uhuru kutoka kwenye dhambi na magonjwa, kutoka kwa mapepo, kutoka kwenye minyororo, kutoka kwenye Vifungo. Nataka nikwambie kwamba Roho wa Mungu yuko hapa, anatembea katikati, anatembea katikati, anakunong'oneza, anasema njoo kwangu mwanangu, njoo kwangu mwanangu.
walking through the crowd, whispering to you, come to me, daughter. Come to me, son. He's calling you.
Anakuita.
Maybe you're a Muslim.
Pengine wewe ni Muislamu, pengine wewe ni mchawi, pengine ni mtu wa madawa, pengine ni kahaba.
Maybe you're a witch, a drug addict, a prostitute. The Bible says, no matter who you are, no matter what you've done, there is room at the family table for you, for me, for all of us.
Biblia inasema haijalishi wewe ni nani, haijalishi umefanya nini, kuna yule ambaye kwenye familia yuko kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu wote.
Come on, if you agree, give God a shout of praise.
Kama unaamini, piga kelele yako, sema haleluya.
Shout hallelujah! My friend,
Rafiki
he was a heavy drug user.
ni rafiki ambaye alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya
He was a businessman in America.
na alikuwa ni mfanyabiashara Marekani.
He was so addicted to drugs,
Alikuwa kwenye uraibu sana wa madawa,
he would use about $200,000 a year on drugs.
mpaka alikuwa anatumia zaidi ya mamilioni kwa mwaka kwa ajili ya madawa tu.
And he said to his wife, I don't want to quit.
Na akamwambia mke wake, sitaki kuacha, naogopa kuacha, naogopa kupitia maumivu ya kuacha.
I'm scared of the withdrawals. I'm scared to go through the pain. For years he was using.
Kwa miaka akawa anatumia, ana watoto, ana mke.
He had kids, had a wife, went to rehab center.
Alikuwa anaenda kwenye vituo vya kuwasaidia watu walio kwenye matatizo.
He said, I don't want to quit.
Anasema sitaki kuacha, naogopa kuacha, sitaki kupitia maumivu tena.
I'm scared of the withdrawals. I don't want to go through the pain anymore. But one day, he turned to his wife and he said to her, he said, I want to go to church with you.
Lakini siku moja akamgeukia mke wake akamwambia, leo nataka niende kanisani na wewe.
The Holy Spirit started pulling on his heart.
Roho Mtakatifu akaanza kuweka mvuto kwenye moyo wake kusogea kwake, akaanza kumsaidia.
Pulling on his heart. Nothing could help him. No centers, no physicians.
Hakuna watu waliokuwa wanaweza kumsaidia.
He came to the worship service.
Alienda kwenye ibada
And if I could get the keys to play, he
na mtu wa kinanda, naomba kidogo tusindikize mtu wa kinanda.
came to the worship service.
Akaenda kwenye ibada ya kuabudu,
We're doing an altar call.
na wakati huo tulikuwa tunaita watu mbele, na yeye akainuka akamwangalia mke wake akasema natoka na mimi.
And he gets up. He looks at his wife. And he says, I'm going up. He comes up front.
Akaja mbele.
I mean, imagine this.
Hebu fikiria, fikiria.
Using $200,000 of drugs every year.
Hebu fikiria kutumia dola zaidi ya 2,000 kwa mwaka, ambayo ni zaidi ya mamilioni milioni 5 kwa ajili ya madawa tu.
Very addicted. Very addicted.
Ilikuwa ni uraibu mbaya, ilikuwa ni kifungo, ilikuwa ni kifungo.
So much chains. So much bondage. He comes up front.
Akaja mbele akapata maombi
He gets prayer. And he feels this demon of addiction leave his body.
na akaanza kusikia kitu kama pepo kinaondoka kwenye mwili wake.
And the next day, he's waiting for the withdrawals to come.
Siku iliyofuata yuko anasubiri ile hali iondoke ya madawa, yuko amejifunika kwenye shuka, lakini hali ya madawa haikuja.
And wraps himself up in a blanket. The withdrawals never came. Second day, he's waiting for the withdrawals.
Siku ya pili anasubiri, amejifunika kwenye shuka lake, lakini haikurudi.
Wraps himself up in a blanket. The withdrawals never came. Third day, fourth day, fifth day, the withdrawals never came.
Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, lakini haijawahi kurudi tena ile kiu.
Jesus set him free from the bondage of addiction.
Yesu alimweka huru. Yesu alimweka huru kutoka kwenye kifungo cha madawa. Haleluya!
Glory be to Jesus.
Utukufu kwake Yesu.
I want to pray.
Nataka tuombe.
Hallelujah.
Haleluya.
The devil is mad,
Shetani amekasirika,
but he's under our feet.
yuko chini ya miguu yetu, lakini amen.
Amen. I want to pray for you.
Nataka niombe kwa ajili yako.
If you are in this place and you know that you are on the outside,
Kama uko hapa na unajua unaishi kama yule mwanamke na unasema nataka niwe sehemu ya familia ya Mungu, sehemu ya ufalme wa Mungu, nataka macho yenu yote yafungwe na kichwa chako kiinamishwe chini.
and you're saying, I want to be part of the family of God, part of the kingdom of God. I want every eye closed. I want every head bowed. Every eye closed, every head bowed.
Funga macho yako, inamisha kichwa chako.
If you're in this place I'm telling you, this is not a call for perfect people.
Kama uko hapa Nakwambia hii sio tu kwa ajili ya watu maalum,
This is a call for afraid people,
ila ni kwa watu wenye hofu, watu wadhaifu, watu wenye dhambi, kwa sababu tuna mmoja aliye mkamilifu, jina lake ni Yesu, aliyekufa msalabani, aliyemwaga damu.
weak people, sinful people. Because we have one that is perfect. His name is Jesus, the one that died on the cross, the one that bled. And so if you want to give your life to the Lord,
Kwa hiyo kama unataka kutoa maisha yako kwa Bwana, kutubu maisha yako yaliyopita na kupokea msamaha wa kweli, kila macho, naomba funga macho yako hapo ulipo.
repent of your old life and receive true salvation. Come on, every eye closed, every head bowed. If that is you, raise your hand to heaven right now.
Kama ni wewe mtu wa kinanda, mtu wa kinanda, kama ni wewe hapo ulipo, nyosha mkono wako juu,
If our team could make their way to the front of the stage, quickly, quickly, quickly.
na timu yetu itakuwa huko chini. Haraka haraka
If our team could make their way to the front of the stage.
watakuja hapa mbele. Kama upo na unahitaji kupokea msamaha wa dhambi na kujiunganisha na familia ya Mungu tena, kama ni wewe, nyosha mkono wako juu na utaona, na unasema nataka niwe sehemu ya familia, nataka niwe sehemu ya ufalme, nataka nipokee wokovu, nataka nipokee uponyaji, nataka nipokee kufunguliwa.
If that is you, I want you to raise your hand to heaven. And you're saying, I want to be part of the family. I want to be part of the kingdom. I want to receive salvation. I want to receive healing. I want to receive deliverance. If that is you, on a count of three, I want you to raise your hand.
Kama ni wewe, nitahesabu mpaka tatu, utainua mkono wako.
1, 1, 2, 3.
Moja, moja, mbili, tatu.
Raise your hand if you want to receive Jesus.
Nyosha mkono wako kama unahitaji kupokea Yesu.
Wow.
Asante sana.
Hallelujah. I am so excited for you.
Nina furaha sana kwa ajili yako.
If the ushers could quickly,
Ushers, ushers,
if the ushers could quickly open the ropes.
ushers, nenda tengeneza njia kwenye kamba kule.
Open the ropes.
Fungua ile kamba watu wapite haraka.
Very quickly. Yeah, sing, sing.
Watu wa kuabudu, endelea.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba,
Yes, if you raised your hand,
Kama umeinua mkono wako,
uniponye
I want you to move out of your spot.
nataka uje hapa mbele.
And I want you to run up front.
Nataka ukimbie hapa mbele sasa hivi, haraka haraka.
Right now, quickly, quickly.
Baba. Nimekuja
Quickly, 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 quickly.
Baba, nimekuja Baba, uniponye Baba.
Haraka haraka haraka.